Wasallam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Fadlu yaumi ljumati wa sunanuhu wa adabuhu. Leo mada hii nitazungumzia kunako ubora na fadhila za siku ya Ijumaa, pia na sunna ambazo inapendeza mja kuzitekeleza ndani ya siku hiyo, na vile vile adabu ambazo mja inabidi ajipambe nazo siku hiyo ya Ijumaa. Tunao hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Allah amridhie sahaba huu, anatueleza akisema kuwa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake kuwa man tawaddaa fa ahsana alwudua, yule atakayetawadha akawa mwenye kupendezesha udhu wake, thumma ata aljum'ata, kisha akatoka na kuelekea msikitini kwa ajili ya kwenda kusali sala ya Ijumaa, fastamaa wa ansata, kisha mtu huu atakapofika huko msikitini akawa mwenye kukaa kwa ajili ya kusikiliza khutba na akakaa kimya, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumaa, basi mtu huo atasamehewa madhambi yake kuanzia Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa nyingine. Wa ziyadatu thalathati ayami, na vile vile atazidishiwa kwa kusamehewa siku tatu baada ya hizo. Waman massa alhasa faqad lagha, na yule yote yule atakayegusa jiwe, basi mtu huo tayari amekwisha jikosesha ujira wa sala ya Ijumaa. Hapa imekuja jiwe kwa ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa wakati huu mtu ukichukua simu na kuanza kuichezesha, au labda ukachukua simu wakati wa Ijumaa ukaanza kupiga picha na selfie, au ukaanza kutizama tizama vya kutizama, tayari unakuwa umeukosa ubora wa sala ya Ijumaa. Baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba mtu akifanya hayo ya kwamba sala yake hiyo ya Ijumaa huwa atalipwa malipo ya sala ya adhuhuri. Kwa hiyo ndugu Muislam, jitahidi itakapokuwa ni siku ya Ijumaa, oga. Baada ya kuoga vaa vizuri, kisha tawadha, pendezesha udhu wako vizuri, hakikisha umetawaza vizuri, kisha toka kwa kuelekea msikitini kwa ajili ya kwenda kusali sala ya Ijumaa. Na utakapofika huko, kaa usikilize khutba na ukae kimya ili kujipatia ujira wa sala hiyo ya Ijumaa. Vile vile jiepushe na kuchezea simu au kutumia simu wakati huo wa Ijumaa. Na vile vile usiwe mwenye kuongea na yeyote yule. Hata salamu ikitolewa kwa wale watu ambao wanaingia msikitini wakatoa sala, wewe usiwe mwenye kuitika, mfuate imamu kwa kile anachokizungumza. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim.